Mimi naitwa Isri Mohamed na leo Aprili 17 mwaka 2021 tumekuja zetu huku Morogoro Dumila, ndani ndani kuna mtaa unaitwa Kigamboni, lakini kilichotuleta ni tukio la kukabidhiwa nyumba kwa mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mama Jackson. Mama Jackson kwa ufupi, historia yake ni kwamba alipata mtoto, ana mtoto ambaye ndio huyo Jackson, lakini huyu mtoto alizaliwa na jinsia mbili, kwa maana jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kwa hivyo jambo hili likawa limezua taharuki kidogo kwake na kwa jamii inayomzunguka, lakini Mungu ni mwema, akatokea katibu wa Wambea na akaweza kuendesha kampeni ya kumsaidia Mama Jackson, na Mama Jackson akasaidiwa, mtoto akapelekwa hospitali. Hivi ambavyo tumefika leo hapa, Jackson tayari ameshafanyiwa operation na amebakishwa na jinsia moja ya kiume. Kwa hiyo kaa karibu na Global TV ili uweze kupata matukio yote yatakayoendelea hapa. Yeye mwenyewe sasa hivi bado hajafika na hajui kama hata atakabidhiwa nyumba, kwa hiyo ni kama anafanyiwa surprise vile. Kaa karibu na Global TV. Mimi naitwa Isri Mohamed.
Majina naitwa Salumu Nyamunga ama Nyamunga Nyamunga maarufu kama Bazga. Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Dumila Juu. Kijiji kipo ndani ya kata ya Dumila, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, Tanzania. Tukio lililotuleta hapa ni kuhusiana na mtoto ambaye alizaliwa na utata wa jinsia. Niko pembeni hapa na Mama Jackson ambaye ndio mwenye huyo mtoto aliyozaliwa na utata wa jinsia. Tarehe 7 mwezi wa 7 2020, katibu wa Wambea mitandaoni akiwa sanjari na waandishi wa habari walikuja kumfuata huyo mtoto Jackson kwa ajili ya kwenda kumtafutia ufumbuzi wa tatizo ambalo yuko nalo. Harakati ziliendelea tangu kipindi hicho 2020 tarehe 7 mpaka 2021. Hapo katikati matibabu yalikuwa yakiendelea kwenye njia ambazo yeye katibu alikuwa akiziendesha, na tunafahamu anaendesha kwa kulieleza tatizo kupitia kwenye akaunti zake, na Watanzania mbalimbali wanachangia kwa sababu ya kufanikisha lile ambalo yeye analisimamia au amelivumbua kutoka kwenye jamii.
Mimi naitwa Gladness almaarufu kama Katibu wa Wambea kwenye mitandao, wengi mnanifahamu hivyo. Mimi ndo niliyemchukua Jackson hapa mwaka jana kama mwenyekiti alivyoeleza, na tuko naye hospitalini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Nilianza kufanya hizi kazi za kijamii kwa sababu ya mazingira ambayo mimi nimekulia. Baada ya mamangu kufariki, nilipitia changamoto sana nyingi mno ambazo nikianza kuelezea moja moja hapa nitamtoa kila mtu machozi. Lakini nilipitia changamoto mimi pamoja na dada yangu. Changamoto nilizozipitia sitamani kuona mtoto wa aina yoyote anazipitia. Na ndio maana mara nyingi nikiona mtoto akiwa kwenye mazingira magumu ya aina yoyote naguswa sana kumsaidia. Kwa hiyo Jackson ni miongoni mwa watoto ambao nimeguswa kuwasaidia. Sikuanza na Jackie kama Jackie, nilianza na watoto yatima, nilikuwa natembelea vituo vya watoto yatima, lakini nasaidia kwa kutumia mtandao wangu wa kijamii. Nikitaka kwenda kwenye kituo na waambia followers wangu kwenye Instagram kwamba kuna kituo kina changamoto, anayeguswa kuchangia chochote anachangia. Namshukuru Mungu kutoka nilipoanzia mpaka sasa hivi nimeshafanikiwa kugusa watoto zaidi ya 100. Lakini pia kubwa lililotuleta hapa ni nyumba ya Jackson. Mama Jackson, nilikuchukua ukiwa unakaa pale, ulinielezea kwamba pale unapoishi sio kwako, si ndio? Na ukaniambia kwamba mwenyewe anaweza akataka eneo lake muda wowote, lakini tukiwa kule Dar kwenye matibabu uliniambia mwenyewe ametaka eneo lake. Sikutaka kukwambia, niliongea na Watanzania na serikali yako ya kijiji, mwenyekiti wako na watu wake kwa ujumla walitupa ili eneo, lakini pia followers wa Instagram wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania wamejitoa kwa moyo na tumekupatia nyumba hii hapa.
Asante, nawashukuru Watanzania Kwa kunisaidia kwa zoezi hii aliyofanya katibu mpaka sasa hivi nimefikia kwenye nyumba hii kwa msaada wa katibu alivyonisaidia pamoja na Watanzania nzima. Namwomba katibu naye azidi kusaidia kama alivyonisaidia mimi, asaidie tena wagonjwa wengineo kama alivyosaidia kama mimi. Aendelee, Mungu ambariki zaidi ya hapo mara mbili yake kama alivyonisaidia mie na wengineo.
Amina.
Moja. MC. Katibu. Makofi kidogo. Makofi.
Baada ya shukrani kwa Watanzania, naomba nitoe kaushauri kidogo kwa kaka zangu. Kuna kaka zangu naona mabishano yanaendelea endelea mitandaoni huko ya wasanii. Nawaomba na ninawashauri pia, sio lazima kila siku tuwe kwenye mabishano. Kuna Watanzania wenzetu wanaishi mazingira magumu mno mno. Yaani ukimwangalia hivi unajiuliza, Mungu mimi ni nani mpaka umenipa maisha haya? Hebu Harmonize, Rayvanny, huku Baba Levo, nani, tuache kidogo ubishani ubishani, tujikite kwenye jamii. Hata kwa 10% kwenye zile 100% alizokupa Mwenyezi Mungu, toa asilimia zako 10, saidia jamii. Sio mpaka ujenge, unaweza ukamsaidia hata chakula. Kipindi cha mwezi mtukufu tunahitaji kutoa sadaka. Tuache kubishana, mabishano hayana maana. Hizi pesa tunazozitoa polisi kwenda kuwekeana dhamana, sijui gharama za mafuta kwenda nini, ukitoa sadaka kwa mtoto yatima mmoja utabarikiwa sana. Nawapenda sana Watanzania wenzangu.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.